Msuva anahitaji pesa nyingi bro.
Mm?
Msuva anahitaji pesa nyingi, na ukitazama ni mchezaji ambaye kwa timu yote Tanzania inatamani kuwa naye kwa sababu ya consistency aliyokuwa nayo, level aliyokuwa nayo ya ushindani na vitu alivyokuwa navyo technically, speed aliyokuwa nayo.
Mm.
Yani ni ndoto ya kila timu Tanzania kuwa na mchezaji aina Simon Msuva, lakini ndo kama vile mchezaji amemaliza mkataba kule Saudi Arabia na sasa hivi ni free agent. Kumpata mchezaji ambaye ni free agent, hautolipa pesa ya kumnunua kwenye timu ambayo anatoka, lakini atakutaka ulipe parefu sana kwenye signing fee.
Mm.
Sasa ile signing fee unakuta mchezaji labda anataka dola 300,000, ni zaidi ya milioni 700. You see.
Mm.
Sasa kwa vilabu vyetu hivi sidhani kama vinaweza kuafford milioni 700 kwa mchezaji mmoja.
Yani hiyo amount ambayo inazungumzwa,
Mm.
Simon anajua kama hamna timu inaweza kulipa hiyo kitu
Anajua
lakini hiyo ni namna fulani ya kusema sitaki.
kukataa.
Kwa hiyo wewe ukiona utanikomoa kwa kunipa, basi mimi ndo napenda hiyo. Sijui kama unaelewa.
Ndio.
Yani hiyo ni kama vile nimesema sitaki. Kwa hiyo kama unataka zaidi, hebu lipa hiyo pesa tuone. Ukilipa naipokea, siwezi kuiacha. Ndicho ambacho Simon anakifanya, kwa sababu labda bado ana malengo ya kuendelea kucheza nje. Kwa hiyo hawezi tu kusema hivyo. Ni nadra sana kumkuta free agent akanunuliwa kwa bei hiyo, unless umkute mchezaji ni very top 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 kabisa, kwa sababu hiyo pesa inaweza ikakufanya ukapata mchezaji ambaye ni top sasa hivi Afrika, yani among wale top hapa sasa hivi Afrika, na tena unaweza kukuta labda alikuwa na mkataba mwaka mmoja au zile talent zingine.
Mm.
Mtu kama unayemzungumzia labda Fiston hajagharimu pesa hiyo. Sidhani Tanzania kama kuna mchezaji ambaye amegharimu pesa hiyo, umeelewa, ambaye anacheza ligi kuu Tanzania ambaye amegharimu pesa hiyo kwenye kumchukua,
Aziz Ki ilikuwa dola 140,000.
Mm. Ambazo
haijafika hata. Kuna hapo ni zaidi ya dola 160,000 mbele, kwa sababu hiyo 700 unazungumzia ni takriban dola 300,000.
mm. Mm.
Unaelewa?
Ndio.
Ni nyingi mno.
Miquissone dola 100,000.
Kwa hiyo ni nyingi mno, yani bado unazungumzia pesa nyingi mno hiyo ambayo imetajwa hapo. Kwa hiyo whether unanitaka lipa hiyo pesa, lakini kimsingi ni kama kusema mimi kwa sasa hivi siko tayari kurudi. Kwa mkinipa hiyo pesa siwezi kuiacha kwa sababu nacheza kwa ajili ya pesa. Umeelewa? Lakini Yanga inawezekana Simon labda hakuwa kwenye mipango yao.
Mm.
Lakini unapopata fursa ya kumpata mchezaji mwenye profile ya Simon yuko sokoni available, una uwezo kuipita hiyo fursa kwa sababu hakuwa kwenye mipango yako.
Mm.
Kwa sababu ni nadra sana kumkuta na interact mipango. Kwanza haingii kwenye idadi ya wachezaji wa kigeni, kwa hiyo hadisturb ile target yako ya wachezaji wa kigeni.
Mm. Wa kigeni, yes.
Hiyo moja. Sema ataenda kupandisha scale yako ya mishahara.
Ndio.
Yaani lazima atakuwa ni miongoni mwa wachezaji wanaolipwa top.
Eh.
Lakini unafahamu kabisa ni mchezaji wa namna gani unaenda kumpata. Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kama striker, ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kama winger. Umeelewa? Na ni mchezaji ambaye anaweza akakugarantii goli 12 na kuendelea plus per season kwenye ligi peke yake. Ameshawahi kuwa top scorer wa ligi. Kwa hiyo unajua nini ambacho unaenda kukipata kutoka kwake. Isipokuwa sasa unapokuja kuanalyze financial situation kwamba ndio hatuwezi kupass by nafasi ya kumsajili mchezaji kama yeye, lakini gharama yake kwa sasa ikoje? Hiyo gharama that's too much. Kwa hiyo hata kama Yanga ata opt kuto kumchukua, unawaelewa kwa sababu wana maingizo ambayo wameyafanya sasa hivi Yanga ambayo ni lazima yanapandisha salary scale yao kwa kiasi kikubwa mno, na pesa ambayo wameitumia kwenye sajili ni nyingi mno.
Mm.
Ukijumlisha sasa kutaka kumchukua na huyu, nadhani inaweza ikawa a bit too much kwao kwa sasa.
Mi nadhani Tanzania Azam tu. Azam akiamua anaweza kumchukua Msuva kwa sababu ana huo uwezo. Na unajua sisi hatuna masuala ya financial fair play. Kama Azam anamlipa mchezaji huyo milioni 55 kwa mwezi afu yuko bench.
Eh.
Na kwenye kikosi chao tumesikia tetesi kuna wachezaji wawili wamekuja kwa dola 200,000.
Ila nyie unajua nyie milioni 50, milioni 55 mchezaji anakunja kwa mwezi,
Unajua possibility ya Azam kufanya hivyo ni nini?
Na
Ni kitu cha
sio kitu
yuko bench.
kawaida.
cha kawaida hicho ujue kwenye football.